Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo nipende kukaribisha katika tutorial yetu mpya ya kutengeneza poster. Na kama wewe ni mgeni katika mahali hapa, basi unaweza kusubscribe kwa maana kuna vitu vingi ambavyo tunazidi kuviandaa kwa ajili ya kujifunza kwa pamoja. So moja kwa moja utaandaa workspace yako ambayo ina dimensions za sentimita 16 urefu na upana, na ukishatengeneza workspace hiyo, basi utapaste picha yako ambayo tayari tumelink katika description, na ukisha paste basi utaitransform na kuiresize ili iweze kukaa vile ambavyo tunataka ikae. Na lengo la kuweka picha kwanza kabla ya content zako ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba picha zako au content ambazo tunataka kutengeneza baadaye zisiingiliane na hii picha ambayo umeiweka katika mahali hapa sasa hivi. Basi utacommit ukisha resize, na tutaenda moja kwa moja na kutengeneza layer yetu ya kwanza ya text content zetu, alafu makorombozo mengine yote tutaweka baadaye. So utaandika neno jifunze, na tutatumia font ya Blastimo. Pia kama hauna font au hujaifahamu, basi usisahau kucheck katika description, na tutaweka font size kama 48 hivi. Na hakikisha text zako zote ni herufi kubwa. Ukishafanya kama hivyo utacommit, na ukisha commit utaiweka tu vizuri, alafu utakuja katika shapes na utachukua rectangle, na rectangle yako utachora juu ya haya maneno jifunze. Na ukishafanya hivyo basi utakuja utachagua fill color kwa ajili ya rectangle yetu, na tutachagua rangi ambayo inaitwa BF na 04. Kwa kama unataka kutumia rangi kama niliyotumia mimi, basi utaandika BF na 04. Na pia tutaondoa stroke, kwa maana tuhitaji stroke, kwa utatoa stroke au utaweka 0 katika stroke size. Na baada hapo tutaichukua ile rectangle tutaweka chini ya maneno jifunze ili maneno yetu yajifunze yakapate kuonekana. Chukua rectangle yetu, alafu utaitransform, alafu utashikilia control, utakuja hapa katikati kwenye hii point ya katikati utashikilia shift, alafu utaiskew kidogo. Ukishafanya hivyo unaweza ukaiposition vizuri, ukaisogeza tena, ukaisogeza kushoto ili ika align na maneno vizuri, na baada hapo utacommit. Ukisha commit uta select layer zako mbili ya jifunze na rectangle, alafu utabonyeza control T, alafu utairotate kidogo. Ukisha rotate basi utaacha katika mahali hapo, lakini pia tutaiduplicate hii layer. Ukisha commit tutaiduplicate hii layer, na tukisha duplicate tutatengeneza text ya maneno yetu ya pili. Na saizi rectangle tunahitaji iwe nyeupe, lakini pia text color yetu tunahitaji iwe rangi hii BF00. So tutachukua hizi layer zetu mbili ambazo tumeduplicate, alafu utashikilia shift ukiwa katika move tool yako, alafu utazidrag kwenda chini kwa pamoja na mpaka maeneo kama hayo hapo. Unaweza ukasogeza kulia kidogo, ukapandisha kidogo, alafu utakuja katika text yako ambayo ni jifunze kwa sasa, jifunze ya chini, uta control A na utaandika maneno Kiswahili. Na kama unavyoona font imezidi, so tutapunguza kidogo. So naomba tutumie 40 kwa ajili ya text ya Kiswahili. Kisha maliza uta commit, na baada hapo utabadilisha text color yetu, uta control A, alafu utakuja vile vile kama tulivyobadilisha, lakini saizi kwa urahisi tutatumia color picker. Utakuja uta select color ya kwenye rectangle ya chini ambayo tuliskew, lakini ukishamaliza hapo uta commit, na utakuja katika rectangle yako sasa ambayo tutaiselectia huku hivi kwenye layers, na ukisha select basi utakuja kwenye shapes, alafu utakuja kwenye fill na utaipa rangi ya nyeupe kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo tutakuwa tumemalizana na hizo text layer mbili na rectangle zake. Basi tutaenda kuandika neno kwa Kiswahili, na yawezekana ile tangazo ndio lilokaribisha katika mahali hapa, so karibu sana tukajifunze jinsi ya kudesign poster. So kwa hii hapa tutatumia font ya Bangers na utaipunguza kidogo sababu tunaenda kuweka katikati, alafu uta control T na utairotate. Kisha rotate, naona kama bado font ni kubwa, so utabonyeza control T tena, alafu utapunguza tena font. Usisahau ku control A kwa ajili ya kuselect maneno yote au herufi zote. Namba tuweke 26. Uta commit, na baada hapo uta rotate ili tuweke vizuri, alafu uta commit. Na ukisha commit, kama unavyoona maneno yetu kwa juu hayaonekani vizuri. So kwa juu tutatumia idea clipping mask, na kama hujacheki tutorial yetu ya clipping mask basi usisahau kucheck link hiyo hapo juu. Utakuja utachukua rectangle, utachora kawaida, na tutaipa fill color ya nyeupe, kwa hiyo tunataka text yetu tuibadilishe iwe na rangi nyeupe kwa juu. Baada ya hapo uta right click kwenye rectangle yako, afu utasema create clipping mask, na baada ya hapo utaiposition tu hii rectangle yako ili tuje tu align na hizi rectangle huku baadaye. So tuta zoom in kidogo na tutahakikisha kwamba hii rangi nyeupe inaanzia pale rangi nyekundu inapoanzia. So uta click, utabonyeza V afu utakuwa na position tu rectangle yako. Baada hapo tutaendelea next stage, na next stage ni tutachora duara. So tutakuja kwenye shapes, na kwenye shapes utabonyeza ellipse tool na utachora kwanza, afu utashikilia shift, kwa sababu ukisema uchore bila kushikilia shift basi itaunganisha shapes zako katika shape moja. Na fill color ya duara letu leo utachukua kwenye nywele za huyu dada, na naomba uchukue rangi nyepesi nyepesi kidogo, utachukua hata hiyo hapo. Na baada hapo pia hatuhitaji stroke, so tutatoa stroke, tutatoa rangi au utapunguza mpaka 0. Na baada hapo utaichukua ile sako yetu tutaiposition hapo, lakini ili maneno yetu yaonekane tutaishusha nyuma chini ya layers nyingine zote kama hivyo. Na baada hapo tunaenda kutengeneza kitu kinaitwa think box, na ni kawaida kabisa utachukua tu, twende huku juu kabisa katika layer yetu ya shape, ili layer tunazochora ziendelee kukaa juu ya layer hii hapa. Utakuja kwenye shapes na ukiwa bado katika ellipse utachora ellipse. Na hii hapa hatuhitaji fill, lakini tunahitaji stroke. Lakini kwa hii ya kwanza tutaiacha kama ilivyo. Afu utabonyeza tu V, afu utaiposition vizuri. Basi tutakuja kwenye shapes tena, tutarudia kitu hicho hicho, lakini saizi hatutaweka fill color bali tutatumia stroke, na tutatumia stroke ya tatu, na tutaiposition tu vizuri. Think box yetu itakuja kukaa kwa huku juu kama utakavyoona baadaye, na tutaduplicate ellipse ya tatu, alafu tutaitransform iwe kubwa kuliko iliyopita, alafu tutaiposition tu hapa vizuri, na tutakuja katika shapes zetu tutachukua rectangle ya kawaida, ila ongeza pia ukachukua rounded rectangle, kwa maana lengo letu ni kuja kuchora rounded rectangle. Alafu tutachora rectangle, lakini tutaongezea border radius. Lakini pia naomba tuweke fill color, so tutaweka fill color, na baada ya fill color naomba tuliongeze size kidogo ili maneno yetu yaje yatoshelezee vizuri. Naomba tuongeze pia border radius kidogo, ikaribie kama inakaribia duara kabisa. Kama hapo unaweza ukaachia. Alafu tutaenda sasa moja kwa moja kuandika text yetu, na text yetu ilikuwa je, wataka kujifunza Adobe Photoshop? Alafu tutai center line, alafu ndipo tutaweka katika text box yetu. Lakini pia tuipunguze font ili iweze kuenea vizuri, alafu utacommit. Na rangi tuliochagua huku tulichagua njano, lakini njano tulioichagua mimi nilitoa hapa hivi. Utachagua rangi yoyote huku, alafu utakuja utaifanya iwe saturated kwa kuisogeza huko kwenye kona na huku mwisho kulia. Baada hapo utacommit, alafu utaiposition na kama unataka kufanya hivi accurately uta select layer zako zote mbili, utahakikisha katika move tool yako, lakini utakuja uta select hapa juu na hii hapa kwa align horizontal center na vertical centers. Na pia kama ukucheck tutorial hii basi usisahau kupitia, iko katika channel yetu. Na moja kwa moja tutamalizia tutorial yetu kwa kuongezea decorations chache, na decoration hii tutatumia shape ya rectangle, na tutachora rectangle moja ndogo hapa. Na ukishachora rectangle yako basi utakuja utashikilia control na shift, alafu utaiskew kama tulivyofanya mara ya kwanza, na ikishafika katika angle fulani, kwa mimi hapo inanitosheleza, uta commit hiyo rectangle yako, na tutakuja tutaduplicate mpaka hizi rectangle zitoshe mpaka huku mwisho hivi. So utaduplicate, alafu utashikilia shift, utaisogeza kama hivyo, utaduplicate tena, utashikilia shift, utasogeza, utaduplicate, utai speed up. So tunataka kutengeneza opacity au fading effect katika hizi rectangle, na tutatumia difference au tofauti ya asilimia 5 5 ya opacity katika kila rectangle. So utakuja kwenye layer yako ya rectangle hii hapo, alafu utaipunguza, utawekea 95, Na utapunguza inayofuata utaiwekea 90, hivyo hivyo mpaka ya mwisho. Tutai speed up tutorial. Na kama umeona tayari, basi effect yetu ambayo imeshatokea imetokea vizuri kabisa. So tutazichukua hizi rectangle zote alafu tutazigroup. Utaselect rectangle layer ya kwanza na utashikilia shift after select rectangle layer ya mwisho, after bonyeza control G kwa ajili ya kugroup, na tutaiduplicate hili group na tutakuja tutalipaste pia kwenye huku, ni kama urembo urembo tu, so utapaste pale ambapo unaona itapendeza au itaonekana vizuri. So utalichukua hili letu la group letu la pili na tutaliweka labda hapa hivi. Kama huoni vizuri unaweza ukazoom afu uka commit. Pia tunaweza ukaduplicate hili hapa tukaliweka labda na hapa chini. Basi hongera sana kujifunza namna ya kutengeneza poster. Usisahau kumshirikisha na mwenzako pia, lakini pia kusubscribe, kulike na kucomment. Nikutakia siku njema, karibu sana.